Sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba dalili ya kiyama ni kukithiri watoto wa zina, watu wanazaliwa na zina, waliyadhu billah. Watu wengi watazaliwa na zina, na sisi Waislamu tusigamba watu wengi sana wanaishi na wake zao, ndoa hamna. Wengi sana, wengi sana. Ukifanya uchunguzi utakuta wengi sana ndoa hamna, wanaishi kwa njia ya zinaa, wengi sana, wengi. Jaa min hadith rawahu Ibn Mas'ud, kuna hadithi alipokea Ibn Mas'ud, waqad sa'alahu an ishrat as-saa, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na alama, dalili ya kiyama. Faqala, akasema, wa inna min a'lami as-saa wa ishratiha an yakthura auladu zina. Maanake alipokuwa akisomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimuuliza dalili, alama ya saa, alama ya siku ya Kiyama, maana yake kwamba inakaribia, haiko mbali sana. Akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yakthura auladu zina, ni kukithiri watoto wa zinaa. Fasala rajulun Ibn Mas'ud, mtu mmoja akamuuliza Ibn Mas'ud, faqala ya aba Abdurrahman, ewe baba wa Abdurrahman, anakusudia Ibn Mas'ud, wa hum muslimun, je, kithiri hii zina ikiwa nyingi zina, watakuwa Waislamu hawa? Ni Waislamu? Faqala naam, akasema naam, Waislamu. Walquran baina dhaharanihim, je, hii Qurani iko mbele yao? Naendelea kuuliza sema Waislamu, swali ya kwanza Waislamu, maana kanashtukia Muislamu. Muislamu anaweza kuzini kwani mpaka ikafika kazaa watoto wa zina? Akamwambia naam, Waislamu. Akamwambia je, Qurani iko mbele yao maana yake? Akamwambia naam. Faqala naam, akasema naam, Qurani wanayo, wanaisoma siku na mchana. Qala wa anna dhalik, ni wakati gani huu? Nashtuka, tunashtuka. Qala yati zamanun, akasema itakuja zama, yutalliqu ar-rajulu imra'atahu fayuqimu ala talaqiha, sema mtu anaweza kamwacha mkewe anakachika, akachika kwa njia ya kumwacha hasa, au kwa njia ya vitendo, au kwa njia ya halafu yuqimu, ataka pamoja naye, hana habari kama kachika. Hao ni Waislamu na wanasoma Qur'ani, wanafanya ibada nini, lakini hawachungi mambo ya ndoa, hawajali mambo ya ndoa, hawachungi kabisa. Fahuma zaniani, watakuwa hao wazinifu wawili, ma qama, kwa uhai wao wote,